Kwamba nitakuwa mwaminifu kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kuitumikia kwa moyo wangu wote, na kwamba nitaihifadhi, nitailinda na kuitetea Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa mujibu wa sheria iliyowekwa. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie. Mimi Mzee Ramadhani Nyamka naapa kwamba nitaitumikia kwa uaminifu Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na rais wake katika kazi ya Kamishna Jenerali wa Magereza. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie.
Ikawa asubuhi, ikawa jioni, siku moja. Ikawa asubuhi, ikawa jioni, wiki moja. Ikawa asubuhi, ikawa jioni, mwezi mmoja. Ikawa asubuhi, ikawa jioni, mwaka mmoja. Tarehe 24 mwezi wa 8 mwaka 2023, ikiwa umetumia mwaka mmoja tangu Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan alipomteua na kumwapisha Kamishna Jenerali wa Jeshi la Magereza Mzee Ramadhani Nyamka, ni ukweli usiopingika, mkuu huyu wa jeshi amefanya mambo mengi ambayo kimsingi inaweza kuchukua muda kuyaelezea. Ikumbukwe kuwa baada ya uapisho, mteule huyu wa rais alipoingia ofisini kuanza majukumu yake rasmi, katika hotuba yake ya kwanza kwa maafisa, askari na watumishi raia wa makao makuu ya magereza kwa niaba ya nchi nzima, alisema atahakikisha anarudisha nidhamu ya jeshi ambayo ilionekana kulegalega.
Nidhamu ndani ya jeshi hakuna. Hakuna nidhamu, lakini najua nidhamu mara nyingi inaporomoka kwa watu kushindwa kuwajibika kuwasimamia walio chini yao. Wasimamieni walio chini yenu. Sheria zipo, kanuni zipo, taratibu zipo. Alimradi tu asionewe mtu. Tusije tukatumia sheria au mamlaka tuliokuwa nayo tukawaonea wale wa chini. Hapana, hilo sitokubali. Tuzitumie sheria kwa mujibu wa taratibu na kanuni zake. Yule ambaye anakwenda nje ya sheria, basi sheria inafuata mkondo wake. Kwa jamani, nawapeni salamu. Najua nazungumza na nyinyi, nazungumza na magereza nchi nzima kwa siku ya leo, wanisikie.
Ni dhahiri sifa na kipimo cha jeshi lolote lile huwa ni nidhamu na utii wa hali ya juu. Katika hili, maafisa, askari na watumishi wote ni mashahidi kwamba katika kipindi hiki cha mwaka mmoja wa mkuu wa jeshi nidhamu ipo. Swala la pili ambalo mkuu wa jeshi amelishughulikia ni agizo la Mheshimiwa Rais kuhusiana na kurekebisha tabia za wafungwa huku heshima na utu wao vikilindwa. Kimsingi, haki za wafungwa zinaendelea kulindwa na pia wanaendelea kurekebishwa tabia zao kupitia ushauri na saa na stadi mbalimbali za maisha. Magereza mengi hapa nchini yanayo miradi mbalimbali inayotumika kufundishia wafungwa ili wamalizapo vifungo vyao wawe na shughuli zao za kufanya. Si tu kurekebisha tabia za wafungwa, lakini pia mkuu wa jeshi ameendelea kujenga na kuboresha miundombinu ya magereza. Magereza mapya yanaendelea kujengwa na yaliyopo yanaendelea kuboreshwa ili yaendane na wakati uliopo. Aidha, katika suala la miundombinu, ofisi za watumishi kwa ajili ya kufanyia kazi zimeendelea kujengwa na nyingine kuboreshwa ili mazingira yaendelee kuvutia watendaji. Lakini pia barabara yenye ukubwa kutoka barabara kuu iendayo Arusha kuelekea ofisi za makao makuu ya Jeshi la Magereza eneo la Msatu jijini Dodoma inaendelea kujengwa kwa kiwango cha lami, hii ikiashiria dhamira njema ya mkuu wa jeshi.
Kokote kwingine haonekani.
Tulikuwa na zoezi la ukaguzi wa mradi wa ujenzi wa barabara hizi za kuingia katika majengo ya makao makuu ya Jeshi la Magereza. Katika mwaka huu wa fedha ambao unaelekea ukingoni, serikali ilitupatia kiasi cha shilingi milioni 645 kwa ajili ya ujenzi wa barabara za lami ndani ya Majengo haya ya makao makuu ya magereza, na hadi tunavyoongea tumepokea kiasi shilingi milioni 500 ambayo inaendelea kutumika katika ujenzi huu wa barabara kama ambavyo wote tumeshuhudia siku ya leo.
Mkuu wa Jeshi akitambua umuhimu wa mafunzo ya mara kwa mara kwa maafisa, askari na watumishi raia ili waweze kufanya shughuli zao kwa weledi na ufanisi. Mafunzo hayo ya ndani na nje yamekuwa yakitolewa kwa wakati tofauti kulingana na uhitaji uliopo na kwa kadiri bajeti inavyoruhusu. Na kimsingi, baada ya mafunzo hayo, ufanisi umeendelea kuonekana kwa kiwango kikubwa. Afya kwa ajili ya watumishi ndani ya jeshi, wafungwa na wananchi wote kwa ujumla ni swala ambalo Kamishna Jenerali Mzee Ramadhani Nyamka ameendelea kulitilia mkazo sana. Mkuu huyu wa jeshi akiwa ameshirikiana na serikali kwa karibu, hospitali, vituo vya afya na zahanati vimeendelea kujengwa takribani nchi nzima, huku vifaa na madawa bila kusahau wahudumu wa afya vikiendelea kuwepo. Aidha, ikumbukwe kuwa katika suala hili la afya, mkuu wa jeshi alipambana kwa hali na mali kuzuia ugonjwa wa uviko usambae magereza na kusababisha vifo hususani katika mikoa iliyoko mipakani.
Wenzetu wa Kagera, Geita, Mwanza na kadhalika, walioko kanda ya Ziwa, nimesikia sikia kuna swala la Ebola limeingia nchi jirani. Leo nisikia si watu 30, si wale asubuhi, sikumbuki vizuri, lakini kwa mipaka hii, kwa jirani tuliokuwa nayo upande huo, mwingiliano umekuwa mkubwa sana, hasa kwa shughuli za kiuchumi. Kwa mazingira haya, uwezekano ni mkubwa tusipochukua tahadhari kama tunavyoshauriwa na wataalamu wetu wa afya, Ebola ikaingia nchini kupitia maeneo haya. Kwa hiyo tuwe makini, tuchukue tahadhari muda wote. Kwa hiyo mkifika tu kwenye vituo vyenu, kitu cha kwanza ni kutoa maelekezo kwa walio chini yenu vituoni kuchukua tahadhari ya hali ya juu, na tupeane taarifa za mara kwa mara kuhusiana na hali inavyoendelea katika maeneo hayo.
Upandishwaji vyeo ikiwa ni sehemu muhimu na haki ya msingi kwa watumishi wa umma ili waweze kuwa na morali wa kufanya kazi kwa bidii na maarifa. Mkuu wa Jeshi akishirikiana na uongozi wa serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, vyeo vingi vimetolewa na ikizingatiwa kuwa kwa muda wa miaka mingi vilikuwa havijatolewa. Ni wazi maafisa na askari wanazo nyuso za bashasha kutokana na kupandishwa vyeo.
Nichukue fursa hii kumshukuru sana Mheshimiwa Rais na Amiri Jeshi Mkuu Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kwa juhudi zake anazoendelea nazo katika kuboresha vyombo vyake vya ulinzi na usalama, ikiwa ni pamoja katika maeneo ya maslahi kama tumeshuhudia siku ya leo. Kupanda cheo ni sehemu ya maslahi ya mtumishi.
Usafiri ni swala jingine ambalo mkuu wa jeshi katika mwaka mmoja amelishughulikia kwa kiwango kikubwa. Magari mengi yametolewa na serikali na hivyo kupunguza kama sio kumaliza changamoto hii katika ofisi za magereza mikoa na vituo vya magereza.
Maafisa, askari, watumishi wasio askari, tumekusanyika asubuhi hii katika eneo hili Zoezi maalum la uzinduzi wa magari ambayo mnayaona hapa, magari ambayo tumeyapokea hivi karibuni kutokea au kutoka kwa wakala wa ununuzi wa serikali GPSA. Magari haya ni sehemu ya magari 23 ambayo Jeshi la Magereza tuliweza kuyalipia baada ya kupokea fedha kutoka serikalini. Kati ya magari 23 mpaka hivi sasa tumepokea magari karibia 12 na mengine 11 yapo njiani.
Kilimo na ufugaji kwa ajili ya magereza yote nchini kujitosheleza kwa chakula. Mkuu wa jeshi katika uongozi wake wa mwaka mmoja amelivalia njuga, hususan magereza yale ya kilimo na mifugo yanafanya kazi kwa nguvu zote. Mashamba ya kilimo yameendelea kulimwa kwa kufuata kanuni za kilimo, huku mifugo ikiendelea kufugwa kisayansi. Lakini pia ni kilimo na mifugo vimekuwa vikitumika kama sehemu ya stadi za maisha kwa ajili ya kufundisha na kurekebisha tabia za wafungwa. Serikali ikiwa inahamasisha ujenzi wa uchumi kupitia viwanda, Kamishna Jenerali Mzee Ramadhani Nyamka kwa uongozi wake wa mwaka mmoja ameliwezesha jeshi kuwa na kasi kubwa ya uanzishwaji wa viwanda. Vipo viwanda vidogo vidogo na vikubwa katika magereza mengi hapa nchini. Ni viwanda hivi ambavyo navyo kimsingi vimekuwa vikitumika kama madarasa ya kurekebisha tabia za wafungwa ili wamalizapo vifungo vyao wawe na tabia njema zinazokubalika katika jamii. Si tu viwanda peke yake vimeanzishwa kwa wingi katika uongozi wa Kamishna Jenerali Nyamka, bali pia hata miradi mingine mikubwa imekuwa ikianzishwa katika magereza kwa lengo la kuongeza kipato na kurekebisha tabia za wafungwa. Dunia ikiwa inapambana na athari zitokanazo na mabadiliko ya tabia nchi kutokana na uharibifu wa mazingira, ikiwa ni matokeo ya shughuli za kila siku za binadamu, ni dhahiri katika siku 365 za uongozi wa Kamishna Jenerali Mzee Ramadhani Nyamka, mteule huyu wa rais amekuwa akikabiliana mabadiliko haya ya tabia nchi kwa maneno na vitendo. Ni kiongozi pekee ambaye kabla na baada ya kuwa mkuu wa jeshi amekuwa akiwahamasisha maafisa, askari na watumishi wote kupanda miti kwa nguvu zote. Magereza yote hapa nchini yameagizwa kupanda miti na kuitunza, huku viongozi walioko huko kigezo kimojawapo cha kuwapima uwezo wao ni kutekeleza agizo la upandaji wa miti. Mkuu huyu wa jeshi akiwa ni mfano wa kuigwa kwa kuzingatia kuwa amekuwa akipanda miti kwa mikono yake mwenyewe. Ukifika makao makuu ya jeshi la magereza eneo la Msalato jijini Dodoma, ofisi zimezungukwa kwa bustani nzuri ya miti na maua, na hivyo mazingira kuvutia, utafikiri ni Edeni inayozungumzwa kwenye vitabu vitakatifu.
Zoezi hili ni mwendelezo wa utekelezaji wa agizo la serikali iliyotolewa Mheshimiwa Makamu wa Rais la kupanda miti tuigeuze Tanzania kuwa ya kijani, kwani miti ina faida kubwa katika utunzaji wa mazingira na maisha kwa ujumla. Wanaoifahamu Dodoma ya miaka ya 80 90 wakilinganisha na Dodoma ya leo watakubali ukweli huo kwamba miti ina faida kubwa na ni muhimu katika maisha.
Swala jingine ambalo mkuu wa jeshi amekuwa akishughulikia katika uongozi wake wa mwaka mmoja tangu aingie madarakani ni michezo. Kimsingi michezo ikiwa ni sehemu ya ajira na kujenga afya, mkuu huyu wa jeshi ameimarisha michezo mbalimbali ndani ya taasisi yake. Jeshi lina michezo mingi ikiwemo mpira wa miguu, mpira wa mikono, wavu, pete, Kapu, ndondi, judo, riadha na mingine mingi. Ni jeshi la magereza lenye timu kubwa ya mpira wa miguu ya Tanzania Prisons ambayo imedumu ligi kuu Tanzania bara kwa muda mrefu, huku ikileta ushindani mkali katika vilabu vikubwa vikiwemo vya Simba na Yanga.
Wachezaji sita wametengeneza ukuta au Kimenya. Salum Mashaka Kimenya, pira gwaride linalipa, pira ti shuruti ama ti sheria bila shuruti linalipa hapa. Mashaka Salum Kimenya anawasikiliza Simba jukwani kama wapo.
Je, hali ya ulinzi wa magereza ikoje katika mwaka mmoja wa Kamishna Jenerali wa Magereza Mzee Ramadhani Nyamka? Kimsingi, hali ni shwari, hakuna tukio lisilo la kawaida ambalo limetokea. Ni kiongozi huyu ambaye ameendelea kuimarisha kikosi maalum cha kutuliza ghasia magerezani na hivi majuzi amezindua kofia nyingine.
Na bareti ambazo zitatumiwa na kikosi chetu maalum makubwa vile vile ya escort kuwapeleka mahakamani, kuwarudisha gerezani wale mahabusu au wafungwa hatarishi.
Je, ushirikiano kikanda na kimataifa ukoje katika uongozi wa mkuu wa jeshi? Ni ukweli usiopingika. Katika miezi 12 ya uongozi wa mteule huyu, jeshi la magereza halijajitenga katika shughuli za kimataifa. Jeshi limeendelea kuchangia ulinzi na usalama katika mataifa kadhaa ya nje ikiwemo Shelisheli, Sudani na kwingineko. Aidha, mkuu ameshiriki vikao katika masuala kadhaa huko nje ya nchi, mfano Zimbabwe, bila kusahau maafisa wa kike waliokwenda Afrika Kusini kwa ajili ya kujadili mchango wa wanawake katika masuala mazima ya urekebishaji tabia za wafungwa. Swala jingine la muhimu ambalo mkuu wa jeshi amelifanya katika uongozi wa mwaka mmoja kuwepo madarakani ni ushirikiano wa karibu na viongozi wengine wa vyombo vya ulinzi na usalama kwa ajili ya maslahi mapana ya taifa letu, hususan kwenye ulinzi na usalama wa nchi. Mkuu huyo wa jeshi la magereza akitambua mchango mkubwa uliofanywa na wastaafu ndani ya jeshi katika uongozi wake, amekuwa akiwaaga ikiwa ni ishara ya kutambua utumishi wao uliotukuka. Maafisa waliotumika kwa uaminifu na uadilifu mkubwa wamekuwa wakipewa nafasi ya kuagwa.
Hawa wazee wana mchango mkubwa kwenye jeshi hili, walijitolea kwa hali na mali kulijenga, kulitengeneza hili jeshi. Walionyesha uzalendo wa hali ya juu kulitumikia hili jeshi mpaka wakatuachia sisi tuendelee nalo. Kwa hiyo wito wangu kwa maafisa na askari na watumishi wasio askari, kuwaenzi, kuwathamini viongozi wetu.
Je, nafasi ya wanawake ikoje ndani ya mwaka mmoja wa Kamishna Jenerali Mzee Ramadhani Nyamka? Ni wazi mwenye macho aambiwi tazama, kwani maafisa, askari na watumishi raia wa kike wamekuwa wakipewa nafasi muhimu zikiwemo za uongozi. Kuna wakuu wa magereza mikoa wanawake na wakuu wa vituo vya magereza wanawake. Si tu viongozi hawa peke yake, bali pia hata miradi mikubwa wanawake wamepatiwa nafasi ya kusimamia. Ni mkuu wa jeshi ambaye anathamini usawa wa kijinsi na kijinsia kwa maneno na vitendo. Je, elimu ikiwa ni nyenzo muhimu ya kupambana na adui ujinga ikoje ndani ya uongozi wa mkuu wa jeshi? Ni wazi katika uongozi wake maafisa na askari wengi wamepata fursa za kujiendeleza kielimu na kitaaluma. Aidha, ameendelea kuviimarisha vyuo vya ufundi vya jeshi bila kusahau uendelezaji wa sekondari. Katika muktadha huu, ukitaja majeshi yenye watumishi wenye elimu na ujuzi mzuri, kamwe huwezi kulipa kisogo jeshi la magereza.
Kuna watu ambao nao ni waathirika
Wa mmomonyoko wa maadili watawekea mitego njiani, kila hila na mbinu, ili mradi tu kuharibia future zenu. Mwe makini nao. Kuna wale mafataki wale hatari kwa maisha yenu, mwaogope kama ukoma. Tunaelewana nyinyi mabinti? Tunawategemea katika ujenzi wa taifa hili, na kufanikiwa katika hilo ni kwa kuendelea zaidi ya elimu. Msione kwamba hapo mlipo mmefika, bado ndio kwanza safari imeanza. Natarajia wachumi kutoka miongoni mwenu, madaktari na wataalamu wengine mbalimbali.
Nadiriki kusema katika siku 366 ambazo ni sawa na masaa 8784 ya uongozi wa mkuu huyu wa jeshi, mambo kemkem yamefanyika na ni vigumu kuyataja yote na kuyamaliza. Viva Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan uliyemteua mkuu huyu wa jeshi la magereza. Viva Kamishna Jenerali wa Magereza Mzee Ramadhani Nyamka. Viva wasaidizi wote wa mkuu wa jeshi. Viva maafisa, askari na watumishi raia wote.